ونعم الوكيل، كريم ونحن لما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك ونتبنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Mwenyezi Mungu baada ya kutueleza amali za hija, baada ya kutueleza mambo muhimu ambayo kwamba kabla hujaingia kwenye amali yoyote uwe ni mtu una subira. Wastainu bisabri wasalati, ndio swala ilifaradhiwa kabla ya zote. Swala ikawa ndio muhimu kuliko ibada yoyote. Ndio Mwenyezi Mungu asema wastainu bisabri, taka muawana. Una haja wewe, kimbilia, mkimbilie Mungu kwenye swala. Na ikiwa huswali wewe na yule anayeabudu sanamu hamna, ni shilingi kwa ya pili. Kwa hivyo kabla hujaingia kwenye amali zozote huwa ni swala ndio ufunguo. Jambo la kushangaza, watu watafunga Ramadhani mtu akawa haswali, ambapo Mwenyezi Mungu anasema wastainu bisabri wasala, na subira. Na amali ya hija yataka subira, swala yataka kujitakasa. Wamwambia Mungu inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, swala yangu hii na ibada yangu hii, wa nusuki na ibada yangu, wa mahayaya na uhai wangu, mimi si kontroli uhai wangu, ni wewe. Wa mamati na kufa kwangu mimi ni wewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aingia sasa kutueleza zile amali za hija, na ameanza inna safa wal marwa. Haya yalikuwa ni majabali mawili madogo ambao kwamba watu walikiyazuru katika mahali patakatifu kama pale. Watu wayajua wale walokwenda na wale ambao hawajakwenda, Mwenyezi Mungu atawapeleka waone kwenye ainul yaqin.
Na akifika pale, akipika pale, akifika pale kwenye ile Safa na Marwa, itakuwa ni ilmu yaqin, itakuwa iona hii. Majabali haya mawili, Sayyidina Hajara mamake Ismail alikuwa akitaraddad, akenda baina ya majabali haya kumtafutia maji mtoto wake, baada ya kuwa amemwata Ibrahim karibu na Al-Kaaba, na ni kipande, lakini maji ndio muhimu. Angalia, billahi alaik, mwanamke amwate, fikiria wewe, mwanamke amwate mtoto mchanga, awe apanda, akishuka tafuta maji mahali ambapo kwamba hakuna chakula, hakuna maji. Hapa kuna maneno mashhur Hajar alimwambia Ibrahim, ila man takiluni, ila man takiluna, watu tumtegemee nani sisi? Wewe waondoka, watu hata sisi. Ila man takiluna, Allahu amaraka bidhalika, Mungu amekuamrisha hilo. Qala Sayyidina Ibrahim, naam, Mungu ameniamrisha hilo. Basi pale pale faqalat Hajara akamwambia Ibrahim, idhan lan yudhi'una, idhan, ikiwa umeambiwa hilo basi sisi hatupotei. Ile imani Ibrahim amwambia, mimi nimeamrishwa, inni muhajirun ila rabbi. Hajar akamwambia idhan lan yudhi'una, hatupotei sisi, hatuko tumetupwa. Laqad ista'antu bil khaliq, amejitegemeza kwa yule mwenye kuumba. Siku zote wewe jitegemeze kwa mwenye kuumba, usijitegemeze kwa mwenye aliyeumbwa. Usimtegemee binadamu, mtegemee Mungu. Na hatamki mtu mwenye maneno haya isipokuwa kwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hapa hii ni kadhia imani ya kwanza yatuonesha, baada ya Ibrahim aliposema Rabbana inni askantu, wewe umeniweka mahali, min dhurriyati, na kizazi changu, biwadin ghairi dhi zar'in, kwenye wadi, kwenye wangwa ambao hauna kitu. Zar'i ni maji, hakuna maji. Ukiwa hakuna maji ndio hakuna chochote, hakuna uhai. Inda baitika almuharram. Rabbana, e Mola wetu, liyuqimu salah, ataka swala isimamishwe. Ibrahimu ameketi, amemzaa Ismaili, akamzaa Yakubu, Yakubu kazaa Yusuf, Yusuf kazaa mitume, mitume ikenda, mitume yote ya Kibanu Israila mpaka kina Musa na Isa, hakuna aliyesimamisha swala kwenye nyumba ile. Dua ile aliiomba ikawa Ismaili akazaa. Ismaili hakupata mitume, wakazaa wakazalikana wakazalikana mpaka kwa Adnani, mpaka kwa akazaliwa mtume. Mtume ndo akaja akaisimamisha swala pale. Dua hii ni ya Ibrahim, aomba rabbana liyuqimu salata, aliyesimamisha swala ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maji ndiyo asli ya ule uhai, na zimepita zama, yule kutembea ankwenda mara saba baina ya Safa na Marwa, hawapati maji, atafuta sababu kupatia. Mwenyezi Mungu hakumtoleza maji kwa kupanda nino, alimtoleza maji sababu kwa yule yule kijana aliyemwata pale. Yule kijana chalia chapiga piga miguu, mara kukatoka maji. Mpaka leo biri Zamzam maji yatoka hayamaliziki. Hii ni kuonesha ile imani aliyokuwa nayo. Idhan la yudhi'una, alisema hapa basi usijali wewe, sisi hatupotei maadamu umnino Mungu amekuamrisha. Mahali ambapo kwamba na ile Safa na Marwa iliondoka le jina la asili pale, kulikuwa na masanamu mawili ambao ikiitwa Isafa, na kule Marwa kulikuwa na sanamu lingine likiitwa Naila. Watu wakia kwenda kuabudu. Mwenyezi Mungu akayaondoa, Mwenyezi Mungu akaliondoa lile jina, ikawa watu le sanamu lile hata halijulikani tena, imekuwa ni Safa na Marwa. Na hapa kufundishwa kwamba imani si kwa pale kitu kile kitu chenyewe, sio kwamba maadamu pale palikuwa na sanamu basi huwezi upate kaabudu. La, itikadi ni kwamba wewe waliangalia lini liwe lile jiwe, ni kwamba wewe hapa ni mahali patakatifu, Mungu ametaka pawe patakatifu, si kwa sababu ya lolote. Jiwe laweza kuwa si takatifu, kama Jamarat kule, yale mawe yaliyoko kule, watu enda kapiga mawe haswa jiwe lile. Lakini majiwe haya ya Safa na Marwa watu huenda kabisa, waweza kwenda kulibusu kabisa. Hajaril Aswad ni jiwe walibusu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekwambia libusu. Kwa hivyo ni amri ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu ndio kifanya kile kitu kitakatifu. Ndio Mwenyezi Mungu asema inna Safa, hakika Safa, wal Marwata, na Marwa, min sha'airillahi, katika tambuzi za Mwenyezi Mungu, ni vitu ambavyo kwamba ni ramzi ya Mwenyezi Mungu ameweka. Faman hajja albaita, mwenye kuhiji akaizuru albait alharam au itamara, au akaenda akazuru akafanya itamara ni kuzuru, akafanya umra, fala junaha alayhi an yatawafa bihima, hapana makosa. Sasa hapa wanazuoni wasema kwamba usitafsiri fala junaha si makosa, kwa sababu baadhi ya mufassirina, baadhi ya wanazuoni wasema Safa na Marwa ni kitu kizuri, ni wajibu, lakini wanazuoni wakubwa maimamu wasema la, si wajibu, ni nguzo ya hija, ni nguzo ya umra, kwa sababu Mtume alipofanya hijatul widai, alipomaliza kutufu akafanya sa'i, kisha akasema khudhu anni manasikakum, tukuani kwangu mimi hii ibada nifanyayo fanyeni kama mimi. Sasa ile fala junaha, kuna wengine wameitafsiri kwamba si makosa, kama imekuwa watered down, imekuwa si amri tena. La, fala junaha manake usifanye, usitaharaji sana na jambo hili. Kuna wengine watakuwa hawawezi, watapata excuse eh? Lakini siku hizi mashallah hakuna asoweza. Kuna vigari utatiwa kwenye kigari, kuna gari haswa watu panda wakaenda waka neno lakini hakuna ambayo kwamba hawezi kufanya neno. Hapa Mwenyezi Mungu atuambia inna safa wal marwata min sha'airillah, katika tambuzi za Mwenyezi Mungu. Ni hapa tu? La, ni mashairi yote. Mina ni sha'airillahi, Muzdalifa ni min sha'airillahi, yote yale majabali na area zile ni mahali patakatifu. Walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillahi, mpaka ngamia wale wenye kutintwa pia ni min sha'airillahi. Sasa ikiwa vitu kama hivi ni min sha'airillahi, wa man yu'adhim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub, na mwenye kuzitukuza sha'airillah ni katika alama ya uchamungu. Zile imekuja kwa nasi, lakini si kwamba hakuna vitu vingine ambavyo ni sha'airillahi. Kila kitu ambacho kiko karibu na Mwenyezi Mungu, kimetukuzwa na Mwenyezi Mungu, ni sha'airillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mimbabi aula kuwa ni min sha'airillah, umtukuze. Na Mwenyezi Mungu ametuambia, bali Mtume ameambiwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amwambia, alam nashrah laka sadrak Wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Tumeutangaza utayo wako, hatukukuondoshea uzito, kuonesha ule utukufu wake. Kisha Mwenyezi Mungu anatuambia falladhina amanu bihi, na wale ambao watamwamini mtume, waazaruhu, na wakamtangaza. Mkuonesha ni muhimu sana. Falladhina amanu bihi waazaruhu wanasaruhu wattabau nura alladhi unzila maahu. Angalia, imekuja faazaruhu, kisha ndio nasaruhu, kisha ndio ifuate ile nuru, ifuate Qurani. Hakuna kufuata Qurani ikiwa huku hukumtangaza mtume, waona tabu kumtangaza mtume, kisha wewe washika wataka sana Qurani. Safari moja mmoja katika wanazuoni wetu alikuwa anambia, alikuwa yuko Madina, basi alikuwa na mswafu wake, alikuwa na Dalailul Khairati. Dalailul Khairati ni kitabu cha swala za Mtume, kila siku kuna swala zake. Yule akamuona akamwambia, wewe Haji, soma Qurani, wacha hizo. Yule akamwambia, mimi nilikuwa nikisoma Qurani, Qurani ninaambia ni hata nisome hiki. Asema nini wewe? Akapiga kelele yule bwana, kuona kumkejeli. Akamwambia, akamfungulia Suratul Ahzab, akamwambia, mimi nilikuwa nikisoma nikafika hapa, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi. Nikafunga mswafu, Mungu ananiambia ni sallu alayhi, ninakuja kwenye kitabu hiki. Kwa hivyo ile logic kwamba Qurani mbora, Qurani itakuwa bora zaidi ya mtume, haiwezi kuwa bora. Mtume ni kipenzi, yale maneno ya Mungu na maneno yote ya Mungu asifiwa mtume, na huyo mtume mwenyewe kana khuluquhu alquran, umbo lake ni Qurani. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu asema falladhina amanu bihi wa azaruhu wa nasaruhu. Lazima kumtangaza kwanza, kisha kumnusuru. Huwezi kumnusuru ukiwa hujamtangaza. Kisha hakuna masala ya kuwa ni suna, si suna, lazima. Hakuna Uislamu. Mwenyezi Mungu asema katika surati Tauba, qul in kana abaukum, waambieni Muhammad, waambie watu wako, ikiwa baba zao, abaukum wa abnaukum, na vijana zao, wa azwajukum, na wake zao, wa ashiratukum, na jamaa zao, wa amwalun iktaraftumuha, na mali ambao kwamba wameatuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara zao pia ambao waziogope zikaharibika, wa masakina tardaunaha, na majumba ambayo kwamba wayapenda wao, ahaba ilaikum, yakawa hizo vitu vyote hivyo vikawa ni bora kushinda mtume na Mwenyezi Mungu, basi ngojeni kibati cha Mwenyezi Mungu. Aya hii ni Mungu ametuonesha kwamba binadamu apenda watoto, binadamu apenda mke, binadamu apenda baba, binadamu apenda mama, binadamu apenda nini, lakini usipende zaidi ya mtume, au utakula kibati. Mungu akwambia ngoja, Wewe mtu akwambia ningojee mimi nitakuwa kwa bakora, utakaa hapa? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo masala ya Mtume kwamba hivi vitu vitakatifu visionekane hivi ni bora kumshinda Mtume. Yeye ndo alivyovifanya vikawa bora. Yeye amwambia khudhu anni manasikakum. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati, innal ladhina, wale ambao yaktumuna ma anzalna, wafita yale ambayo kwamba tumeyateremsha, kuyaweka wazi na uongofu, wakawa waufita uongofu. Min baadi ma bayyanahu linnasi, baada ya sisi tumewatangazia watu, fil kitabi, katika Taurati na Injili. Ulaika yal'anuhumullah, watu hao Mwenyezi Mungu amewalani. Wa yal'anuhumul la'inuna, na watalaaniwa na wenye kulaani. Ulaika jazaohum anna alaihim la'natullah, katika Surat Al-Imran imesema basi watu hao jazaohum, jaza yao, anna alaihim la'natullah wal malaikati wan nasi ajma'in. Sasa aya hii ni waambiwa Mayahudi na Ahlul Kitabi wameteremshiwa kitabu kisha wakenda wakakibadilisha. Na watu walioandika wengine hata hawakumuona kama huyo Nabii Isa, kama King James yule lilikuwa ni khanithi kama hata ameandika, kuna Biblia ya James ile, na jitu lilikuwa gay, aandika kitabu kisha taitwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mtu ni alikuwa khanithi na akaandika Biblia na mpaka leo yasomwa kila mahali. King James alikuwa mfalme wa Uingereza. Sisi kicha uona watu wa Uingereza watu sana waleta mpaka hapa misikitini, ukawa na balaza. Mijitu haina maana hata kidogo, tukawa manake twa msheshegi kubwa sana kutembelewa na Mwingereza. Innal ladhina yaktumuna, wale ambao kwamba wafita wamebadilisha kitabu cha Mwenyezi Mungu, wamefita ukweli. Ukweli umeelezwa habari ya Mtume Muhammad, wakafita basi na hawakuweka wazi tena, hawakuleta uongofu wowote, bali wameleta fasadi. Ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Aya hii ni isionekane kwamba ni ahlul kitabi tu, hata Waislamu wakafita wakapotoa ile ukweli na yale mafundisho ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya sulta yenu, kwa Kwa sababu ya convenience yenu, cha halali mkakifanya ni haramu, cha haramu mkakifanya ni halali, kisha mkatoa na adila za Qur'ania mkapotoa ule uongofu, zikatoka fatwa tofauti tofauti kinyume na alivyoeleza Mtume, kwa sababu ya uhodari wenu, kwa sababu ya nguvu za kiserikali, mkafanya mtakavyo. Watu ibada zikabadilishwa kwa namna mtakavyo nyinyi, zile sunna zikabadilishwa ndani ya haram ya Makka. Mtume yuko, Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar na Sayyidina Ali na Sayyidina Uthmani wameswali raka 20, mkabadilisha sasa imekuwa watu wote waswali raka 8. Mwenyezi Mungu, mkabadilisha maono, ule ufahamu, watu wakafahamu vingine. Ile tauhidi ikabadilishwa ikafanywa nyingine. Basi ulaika yal'anuhumullah, Mwenyezi Mungu huwapa laana wale watu. Laana kuondolewa kwenye rehma ya Mwenyezi Mungu. Wayal'anuhumul la'inun, na wengine wakawa na bili binadamu. Kuna laana ukalaaniwa na binadamu. Si binadamu akikupa laana ni hatari. Ulimi huu ni mbaya, basi itoke kwa wazee wako, itoke kwa wazee wako ni kubwa. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulitokea vita vya mwisho, karibu na mwisho, vita vya Tabuk, safari za mbali. Na Tabuk ni mahali pa mbali, ikiitwa jeshi al-usra. Watu wakawa, Mtume akatoka na watu kwenda mpaka Tabuk, karibu na Urdun kule, jua kali, watu taabani, hawana vipando, watu 10 wapanda ngamia mmoja. Basi kuna watu hawakwenda. Katika watu ambao hawakwenda, mmoja aliingia nyumbani afikiri aende nisiende, nenda. Akiingia nyumbani amewekewa chakula, akamwambia mkewe, Mtume Muhammad na jamaa wametoka, mimi niketi hapa nile chakula hiki, kwangu mimi ni haramu. Akatoka akamfuatia Mtume. Mwingine ameketi chini ya bustani, amekwenda nyumbani kwake kwenye chini ya bustani, amewekewa fawaki, amewekewa hiki na amewekewa chakula na mkewe mzuri. Mkewe akikaa naye anambia, mimi niketi na wewe na chakula hiki na mtumi huko jangwani huko. Aliondoka akenda akamwacha.
Kuna watu watatu waliporudi wao hawakwenda. Mmoja akamwambia Mtume, mimi nilikuwa nina kila kitu, lakini nilikuwa nikitia nia kutoa, nisamehe bwana, sikuweza kuja. Na mwingine pia vile vile, na mwenzake pia vile vile. Walimwambia, ya Rasulullah, ma kunna aghna, sisi hatukuwa ni wazi, hatukukosa cha kuilia. Imtanana an dhihab, sisi tumekataa tu kwaja. Pale pale huyu Kaab bin Malik na Hilal bin Umayya, Mtume akawaambia watu wasiseme naye, ikawa watu hawasemi naye. Lakini huyu Kaab huenda msikitini, aenda akamwangalia mtu, ataka Mtume amwangalie tu, na Mtume amwangalie, akimwona papa geuza uso. Da. Watu wote wamemkea, masahaba wote melaaniwa sasa na watu wote sasa. Akamwambia, akaambiwa wake zake, musilale nao. Pia wake akamwambia kuna embargo kwa wake pia. Mtume ametoa amri na imefuatwa na wanawake. Huyu Hilal, jamaa akamwambia, ya Rasulullah, Hilal hawezi chochote, haina haja kumziwilia mkewe, manake kuisha siku zake, jua limekutwa na ni mtu mzima Hilal. Akaambiwa huyu Hilal bin Umayya, mkewe akawa amwekea chakula, lakini hata kumwangalia mwangalie. Ikaketi siku 20, hakuna mtu aseme aonao. Wa ala thalathati alladhina khulifu, na wale watu watatu waliokalia nyuma kwenye vita vya Tabuk, waliona hata idha dhaqat alayhi al-amr, wakaona ile Madina imedhiki kweli kweli. Ikaja wafdi ya Najrani Wakristo, walisikia vile wakamwambia Kaab, ndo bwana, tutakupa asylum. Kaab bin Malik akasema, la haula wala quwwata illa billah, mimi nitoke kwenye Uislamu niingie kwenye Ukristo? Kumalizika siku 40, mara ikateremka wahi. Katada akatoka mbio kumwendea jamaa Kaab bin Malik, jamaa yake, mwambia bwana, nenda kwa Muhammad, mambo mazuri. Wala thalathati alladhina khulifu. Akafunguliwa meno, akapigwa makamama, eh? Ile laana ikawa ni rehma, sasa imerudi kwao. Kwa watu masahaba kama hao, wakawa wao wameona kwamba ilikuwa mwisho wametolewa kabisa, wako pale pale, lakini imekuwa dhiki kwa wao. Ulaika yal'anuhumullahu, ukilaaniwa na watu basi ulaaniwe na Mtume, ulaaniwe na maswahaba, uwe watu wote hawasemi na wewe, si jambo dogo. Na Mwenyezi Mungu ukifanya hivyo pia utapata laana hapa hapa, si mchezo.
Jana nimepata kisa kimoja, kadhi mmoja wa Lamu asema kuna bwana alikuwa na mtoto, alikuwa na mke, akazaa mtoto mmoja, kisha akakosana na yule mke akamwata, kisha baadaye akamregea akazaa mtoto wa kike. Sasa yule mwanamke, yule mama amwambia mtoto wake wa kiume, bana, angalia wewe mko na ndugu yako sasa na mwanamke, na wewe sasa una mambo yako, gawanya mali umpe na huyo ukhti yako chake na yeye, na wewe utukue chako. Yule aliyeka kesi kwa kakadhi asema, huyu si ndugu yangu, mwana haramu huyu. Ah, mimi nimezini. Kaambia umezini, mimi ndiye mtoto. Akafaili kesi, kenda kesi kwa kadhi, katoa ushuhuda wake. Yule mtoto asema baba alimwata huyu. Mwanamke naye akatoa ushuhuda wake kwamba ni hata kweli, lakini aliniregelea na kuna istishhadi zangu. Yule mwanamke akaleta istishhadi zake. Yule mwana mtoto wa kiume asema ni urongo hizi. Mama akamwambia kadhi, mpe mali yote huyu kijana, mimi niko radhi. Na huku yualia, anaambia mimi ninazini, mimi nimezini, Mwenyezi Mungu atanihukumia. Wale kala kadha akamwambia usiseme maneno hayo, akamwambia mimi ni radhi yale mali yote mpe yeye. Amekuja yule mtoto na macheni na manini na magari makubwa, ndio kwa mali yake, mali millions nini. Yule mama akatoka yualia. Yule mtoto pale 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 pale, yule mtoto mara apiga makelele, avua nguo tupu, ashikwa na wazimu. Ile laana ya mama, wayalanuhum lainun, ile laana utegemea toka wapi shekhe? Lakini ikiwa watu illa alladhina tabu, isipokuwa watu ambao kwamba wametubia, wa aslahu, na wakasuluhia. Manake hakuna kitu Mwenyezi Mungu kufuta ni mara moja. Wabayanu, na wakabainisha, faulaika atubu alaihim, basi Mwenyezi Mungu hawatu hao huwa hukubali tauba zao. Wa ana tawabu, na mimi ndiyo tawab, arrahim, mwenye rehema. Taba alaihim liyatubu, wametubu kwa Mwenyezi Mungu. Toba ni kitu mara moja, wewe rudi kwake tu. Annadam at-tauba, at-tauba annadam, kutubu ni kujuta tu. Wewe fanya utakayofanya, ukirudi kwake yeye yuko tayari. Tena yuhibbu tawabin, awapenda wenye kutubia. Yataka kila mtu akilala akumbuke makosa yake, arudi kwa Mwenyezi Mungu, ambie ya Rabbi nisamehe, nimefanya kadha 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 kadha. Hakuna kitu kikubwa kama toba. Yataka pia wewe utekeleze, ulete istighfar, astaghfirullah azima wa atubu ilayhi, astaghfirullah lilmu'minina walmu'minati. Utake istighfari kwa waumini wote na nini.
Umwambie ya Rabbi, kila alinikosea mimi namsamehe, ndio utapata daraja kubwa sana. Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayanu, wakabainisha. Na Mwenyezi Mungu yakbalu tauba ma lam yugharghir, maadamu ile koo hayasikilia hapa, Mwenyezi Mungu atakutayari. Marhala ya kwanza ni Mwenyezi Mungu ameweke toba. Marhala ya pili ni mja atubie, na mwenye marhala ya tatu ni Mwenyezi Mungu aikubali ile toba. Mwenyezi Mungu atujalie min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin. Wallahu wa rasuluhu a'lam.